Tunakula mlo huu mmoja. Tukila nani kama hivi tumekula usiku mpaka jioni, hatuna mlo kamili. Sema tangu jana tujakula, ndo leo tumeamka, ndo wanamenya mapapai hayo wanakula. Hapa tulipo tuna ziki ziki, yani tunashinda tunalala, tunashinda tunalala. Yani utatembea wewe utafuta riziki upate. Sina uwezo mimi hapa nilipo, naomba na familia kama hii nitaipeleka wapi? Wanisaidie kunijengea nyumba la ingine na chakula waweze kunisaidia na vitu vingine wanisaidie tu.
Mtazamaji wa DTV, ni kwenye harakati za kuendelea kusaidia watu ambao wana matatizo mbalimbali, na leo nimekuja kutembea maeneo ya Mbagala, huku panaitwa Mzinga, na lengo la kuja hapa ni kuweza kusaidia familia ambayo ina changamoto. Kama unavyoona hivi ni banda, ukiliona kwa mbali unaweza kusema ni banda, lakini ni sehemu ambayo wanaishi watu na ni familia kubwa tu inaishi ndani. Hiyo yote ni mazingira ya maisha si mazuri. Kwa hiyo wewe kama una sehemu nzuri ya kulala, unalala vizuri, unaamka vizuri, unakula vizuri, mshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna binadamu wenzako wanapitia shida shida sana. Lakini nakusihi mtazamaji, endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment kupitia hapa hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Usisahau kusubscribe na pia nakusihi usisahau kutoa michango yako aina yoyote ile, ambapo ukiona habari kama hizi kuna watu wanapitia maisha magumu sana. Kwa hiyo ukiguswa na habari kama hizi, mchangie mtu. Haijalishi unataka uchangie hela kubwa kiasi gani, hata ukiwa na 1000 ichangie tu. Familia kama hii inaweza ikaishi sehemu nzuri. Eneo kama hili ni baya sana, ndani kuna familia, kuna watoto. Kwa mimi kwa uwezekano wangu nilivyoona, niliwauliza humu ndani, eneo lao ni kubwa sana, ukiangalia mpaka huku juu lote ni eneo lao hili huku. Nikasema unaonaje hili eneo tukiweka hata kibanda hapa, vyumba hata viwili, umeona eneo lao lote zuri, tukiweka chumba viwili hivi vya watoto, mama watoto wa kiume na huku watoto wa kike, wanakaa vizuri, wana eneo kubwa zuri tu, tukatengenezea vyumba viwili tu. Leo kama familia kama hii tukiokoa, itakuwa na watoto wengi ndani. Naenda kuongea nao familia, waone watoto humu ndani ni wengi sana. Kwa hiyo tutajua sisi wenyewe tutaanza kusaidiaje. Lakini nakusihi mtazamaji wa DTV, endelea kutusupport hapa hapa kupitia DTV. Hodi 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 tena. Shikamoo. Kwema mamangu. Wewe tafuta kiti sehemu kae. Naona chuchuma hivyo. Mama shikamoo.
Baba.
Vipi hali?
Salama.
Macho yako yana nini hayo?
Macho yangu yanauma, yalikuwa yanauma tu ndo mpaka yametumbuka.
Yametumbuka kivipi?
Ndio hivyo tu yametumbuka, tunastukia tu kiza tu, hata sioni kitu chochote.
Kwa maana sasa hivi huoni kabisa?
Sioni kabisa, hapo nasikia sauti tu.
Ila mimi unioni. Hii ni familia yako yote?
Hii familia yangu yote.
Ni wajukuu au watoto?
Wote wajukuu, wengine wajukuu. Wanangu, huyo mtoto wa kike, kuna mtoto mwanaume ndo mwanangu.
Ndo mwanangu.
Hao wote hao unaona wadogo wadogo wajukuu.
Wajukuu. Wajukuu wangapi jumla unao wote?
Watano.
Wajukuu watano. Na watoto wangapi?
Watoto nao wawili.
Wawili. Ulifanikiwa kuzaa watoto wawili?
Nilifanikiwa kuzaa watoto 7.
Watoto 7.
Lakini watano bahati mbaya.
Haya bwana, niko nataka nijue kwamba hapa tu mazingira nyumbani mnaishi na hapa mazingira mnaishi watu wote hapa.
Tunaishi hapa pa watu wote.
Wote nyie ambao wote na watu, wewe na wajukuu wako wote wale watano na mtoto wako. Mamangu, unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Sofia Ali.
Ni mzaliwa wapi?
Mzaliwa mimi mzaliwa mtu wa Kilwa.
Kilwa. Sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
Mwaka babangu sielewi, nimesahau.
Usahau. I say. Na huku Dar es Salaam ulikuja mwaka gani?
Mwaka sielewi. Nilivyokuja huku mimi sijaelewa. Wamekuja wazazi wangu muda mrefu.
Muda mrefu.
Ehe, sijaelewa.
Na ulikuwa unakaa zamani wapi?
Nilikuwa nakaa zamani Kibiti. Nilikuwa nakaa zamani Kibiti. Nilivyotoka Kibiti ndo nimekuja huku mjini.
I say. Na hapo umefikaje fikaje Mbagala hii?
Mimi walikuja kunichukua mzazi wangu. Alikuja mzazi wangu kule, nilikuwa Mbilini. Nilivyokuwa Mbilini akaja kunichukua. Alivyokuja kunichukua ndo akasema mwanangu kaa hapa, nikawa nimekaa hapa.
Eneo hili li?
Mzazi wako.
Mzazi wangu kanichukua, kuna eneo lake huko ndo alinichukua nikakaa. Kwa hiyo huko kunaitwa Binguni ndo nilikuwa nakaa. Sasa nikaona ngoja niende kwa mwanangu, ndo nimekuja kukaa kwa mwanangu huyu mtoto wa kike. Ehe.
Kwa ina maana umetoka kule makazi ambapo ulikuwa unakaa na mama yako. Ukaamua uje kwa mtoto wako wa kike. Na wazazi wako wewe wapo?
Mzazi wangu mmoja kafariki.
Ambaye yuko nani sasa hivi?
Sasa hivi yeye yupo huko huko, nimemwacha Kibiti.
Yuko mama, yuko baba?
Baba hayupo.
Baba ndo amefariki. Kabakia mama. I see. Maisha ya hapa nyumbani ni maisha aina gani?
Maisha ya hapa mimi naishi kwa shida. Maisha ya hapa mimi naishi kwa shida, na kama naishi kwa shida, kula tabu, pa kulala tabu, basi maisha yangu fatalani kabisa. Sina maisha ya raha na sina maisha ya nini, naishi maisha ya mimi ya tabu. Naishi maisha ya shida sana. Ya shida.
Mlo wenu hapa vipi?
Mlo sisi tunakula mlo huu mmoja. Tukila nani kama hivi tumekula usiku mpaka jioni. Hatuna mlo kamili. Hatuna, kwa kusema kweli hatuna mlo kamili. Si unaona watoto wanamenya mapapai hapo meupe. Wanakula.
Ina maana wanamenya mapapai wapi?
We meupe njaa. Njaa.
Ina maana tangia asubuhi watu hawaja.
Hatujakula. Sema tangu jana tujakula, ndio leo tumeamka ndio wanamenya mapapai hayo wanakula.
Mapapai yenyewe kwa wapi? Hao mapapai yako wapi?
Sheni kwanza mapapai hayo.
Hebu leta hilo nani beseni la papai. Mtoto leta beseni, leta hilo beseni la mapapai. Mtazamaji wa DTV, nimekuta hapa kaka yangu anaandaa mapapai. Unaambiwa tangia jana usiku. Jana usiku ndio mlikuwa mjala mpaka tangia jana usiku. Ndio mjala. Tangia jana usiku watu hawajala. Lakini walikuwa wanamenya haya, kama unaona haya ni mapapai hapa, ndio walikuwa wanamenya mradi waweze kula. Hii yote tu ni kujitafutia bwana. Hawa watoto wameshatafuta riziki imeshindikana, sasa hivi menya mradi kama wameenda kutafuta riziki lakini riziki imeshindikana. Hapo ndo watoto hapa wako, watoto wengi unamwona, kuna huyu hapa, kuna huyu hapa mwingine yuko pembeni ya bibi yake, kuna huyu hapa, kuna yule pale mwingine. Ehe, unaona hawa watoto wote, lakini wote wanakula. Mama, hawa wote wanakula ili haya mapapai.
Wanakula.
Na wanakula haya mapapai wanalala.
Wanakula, watafanyaje baba? Wanakula hayo mapapai wanalala. Tunafanyaje? Hatuna la kufanya. Tuko tabuni. Yani ziki. Tuna ziki sana. Hapa tulipo tuna ziki. Yani tunashinda tunalala, tunashinda tunalala. Yani utatembea wewe utafuta riziki upati. Utatafuta riziki upati. Sasa unahangaika tu upati, utapata robo ndo unakoroga uji. Unakunywa. Sasa hata pa kwenda hatupajui. Tupo tu babangu.
Poleni sana. Najua mnapitia changamoto sana, ila poleni sana.
Nyumba kama hivyo pa kukaa shida. Mvua akija panatunyeshea.
Na hizi mvua za siku mbili tatu hizi.
Na wewe tunaloa. Tunaloa chapo, si unapaona hali yenyewe. Basi ndio hapo sasa tunateseka sana wenzenu.
Mtazamaji wa DTV akiangalia juu huku. Yaani hapa mnafanya kama sebule.
Yaani mtusaidie tu.
Hapa mnafanya kama sebule. Hapa ni kama sebule.
Hapa. Ndio.
Sasa hapa mvua ikinyesha mnaingia ndani. Na huku ndani?
Na ndani yenyewe kupo ovyo. Na ndani kupo ovyo. Hapa ndio tunafanya sebule, humo tena ndio tunafanya kama ndani, ndio hivyo. Lakini na ndani yenyewe hivyo hivyo mvua inanyesha. Tunakunja kunja vinjenga vya maana ni vikeka, tunakunja kunja, basi ndio hivyo hivyo, palioko pakavu tunaweka, mtoto tunamweka, ndio hapo babangu. Kwa hiyo tuko kwenye tabu, tunaomba tu muweze tu mtusaidie. Tusaidieni, tuko adhabuni.
Poleni sana. Mimi naamini kwa watu ambao wanakutazama hapa kupitia DTV watakusaidia na watakuunga mkono kwa chochote kile, kwa sababu una familia kubwa. Alafu
Alafu mimi mwenyewe hali yangu kama hii unaiona, macho sina, pakuna mimi sioni, mimi nakusikia tu.
sasa hivi ina maana huoni kabisa.
Nakusikia sauti, lakini ulipokaa kama mweusi, mweupe sikuoni. Nasikia tu. Sasa ndio hivyo. Wenzangu kuhangaika siwezi, nitaenda kuhangaikia wapi? Sina pa kuhangaika.
Na zamani ulikuwa unafanya shughuli gani?
Mimi nilikuwa nafanya shughuli ya kulima. Nilikuwa nafanya shughuli ya Nilikuwa nafanya shughuli ya kulima, yalivyonitumbuka macho ndo nimeacha, ndo basi ndo nakaa kaa tu tena, nipo nipo tu.
Kulima tu kawaida. Hebu tupe historia kidogo ya macho yako, ilikuwaje?
Macho mimi yalikuwa yananiuma, yanawaka moto. Yanawaka moto. Basi hivyo hivyo mzee macho yanauma, mzee macho yanauma. Sasa hata mtu wa kusema nipeleke hospitali hajanipeleka mtu, shida yenyewe ndo kama hii. Shida kama hii watu wenyewe wanakukatalia. Wanakukatalia. Basi nimekaa tu, sikwenda hospitali, sikwenda wapi, sikwenda wapi, nimekaa ndo mpaka macho yamenizidia, mpaka sasa hivi naona kiza.
Naona giza.
Sioni kitu.
Huoni kitu. Naona ameingia ndani kabisa.
Ndio yameingia ndani, yameshatumbuka haya.
Na hii kama masuala ya macho, kama naona kwenye familia yenu ya matatizo haya yapo.
Sasa hao ndio wamechukulia sijui kwangu.
Naona kuna mtoto wako naona naye kidogo macho tofauti.
Mtoto wangu yule pale wa kiume vile vile naye macho.
Na ule pia wa kike pia namuona macho.
Naye macho hivyo hivyo.
Na au mjukuu huyu hapa.
Hivyo hivyo.
Huyu umemuona? Naye.
Basi ndio hivyo.
Na hawa wajukuu zako wanasoma?
Wanasoma.
Wote wanaenda shule.
Wote wanaenda shule. Wote wanaenda.
Wote wanaenda shule.
Mmoja yuko darasa la 7, la 6, mmoja yuko darasa la 4. Wanasoma, lakini kusoma yenyewe ndo wanasoma hivyo hivyo tu. Kizikiziki.
Kivipi tena?
Wanaenda wakusoma. Wanaambiwa hela hamna kwenda, wenzao wanatumia hela, wao hawana. Wanaenda wanalala na njaa, wao wanaenda tu.
Wanaendaga hivyo na njaa zao.
Ndio wanaenda na njaa, wakirudi wanakuta kitu hamna. Basi hivyo hivyo na wao wanakaa, wanalialia, wanalala.
Poleni sana.
Tumepoa.
Najua mnapitia maisha magumu sana hapa nyumbani, ndio. Najua mnapitia maisha magumu na naamini kwa watu ambao wanamitazama hapa kupitia DTV watawasaidia kwa chochote kile. Kama sasa hivi mtu akikupa nafasi ya kuomba msaada, utaomba msaada aina gani haswa?
Kuomba msaada.
Utahitaji nini hasa watu wakusaidie?
Mimi hapa cha msingi nitadai wanisaidie kunijengea nyumba, la ingine na chakula waweze kunisaidia, na vitu vingine wanisaidie tu. Hasa wanijengee nyumba na vyakula wanisaidie, hasa nipate pa kulala. Na vyakula waweze kunisaidia. Naomba swa.
Mamangu nasema wakujengee nyumba, lakini ili eneo ni lako.
Eneo ni langu.
Lako. Na hati miliki ya kila kitu na.
Eneo.
Na hati miliki ya kila kitu na.
Nayo hati.
Basi kikubwa tutawaomba watu wanaokutazama hapa kupitia DTV, kama ikiwa na uwezekano tutaweza kukujengea nyumba, sawa? Tutaonesha mazingira yote haya yaliyokuwepo hapa nyumbani. Ikiwezekana mtu kama akifanikisha akisema hili bwana eneo tunaweza kujenga nyumba aina yote, tutajenga, sawa mama?
Naye sawa.
Kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu na kuomba wale watu wote ambao wanachangia hapa. Hebu waambie kwa chochote kile kitu, waeleze matatizo yake kwa ufupi, mradi tu wakiguswa na wewe wazidi kukusaidia. Waambie chochote hapa.
Niwaambie chochote?
Waambie tu.
Naomba tu wanijengee hiyo nyumba, na wanisaidie kula, na haswa nyumba wanijengee nipate pa kujihifadhi. Na wanisaidie kwa chakula, kwa chochote. Naomba na wanisaidie. Naomba sana kwa kula, vyovyote vile, kwa chakula chochote, kwa nguo, kwa nini, kwa vitanda. Naomba waweze kunisaidia. Sina uwezo mimi hapa nilipo. Naomba, na familia kama hii nitaipeleka wapi? Naomba sana mnifanyie hivyo. Naomba msaada wenu. Naomba sana msaada, mnifanyie hivyo. Mnitekelezee. Mnitekelezee naomba. Naomba sana jamani.
Haya bana, mtazamaji wa DTV, nadhani nimeongea na mama hapa, nitaenda kuongea na mtoto wake mwingine wa kike huyo. Nikimaliza nitaongea na mtoto wake wa kiume, nikimaliza nitaongea na hawa wanafunzi hapa, tuwaone na wao changamoto yao itakuwaje haswa. Ngoja niongee na mtoto wake. Na yeye mtoto wako huyu, mtoto wake huyu amejifungua lini mwanao?
Huyu mwezi wa ngapi vile?
Mtoto wa kwanza eh? Ni mjukuu mwingine, na huyo pia umemhesabu atakuwa ni watano.
Ndio watano wenyewe huyo, au sio?
Ndio wa mwisho. Ndio wa mwisho. Afya mjukuu wako umeiona? Afya mjukuu wako umeiona?
Afya ya mjukuu wangu ndio afya ndogo. Mama ziwa halitoki.
Ziwa halitoki na huyo mtoto afya imerudi kabisa. Kilo akienda kupimwa naambiwa ana kilo 3 tu.
Kilo 3.
Ana kilo 3 karudi chini. Kwa sababu mama hana lishe, mama hana chakula kuanzia mimba. Kuanzia mimba njaa kutwa na njaa na analala mpaka akaenda kujifungua kapata operation. Kujifungua kapata operation, kuja kujifungua mtoto kidogo. Alafu kuja kuangalia alivyojifungua vile vile kushinda na njaa. Njaa tu, mtoto kweli hana afya. Ukimwona mtoto hana afya, hospitali kaambiwa jitahidi kunywa uji. Sasa uji chakula hakuna. Hakuna. Hana afya mtoto, hata mama unamwona ana afya? Hana afya. Sasa ziki kali. Baba zangu mnisaidie.
Hakuna shida.
Naomba sana. Naomba.